Hii linajumuika na mataifa mengine kuadhimisha siku ya kimataifa ya mianzi, yaani bamboo. Ni maadhimisho ya 8 kuwahi kuadhimishwa nchini, huku wakulima waliojitosa katika ukulima wa mianzi na washikadau mbalimbali wakijitokeza kufanya maonyesho ya baadhi ya vitu na vifaa walivyotengeneza kutumia mti huu wa mianzi. Mtazamaji, sasa tuungane naye mwanahabari wetu Alfayo Kombo akiwa kaunti ya Nyamira.
Naam, asante sana Ruga Ival na kupata vyema kabisa kutoka uwanja huu wa Ekerenyo hapa katika kaunti ya Nyamira, hasa siku ya leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya mianzi au kwa lugha maarufu tunasema bamboo. Hasa tunaona kwamba wakulima mbalimbali wameweza kufika katika eneo hili hasa kujifurahisha na kusoma mengi kuhusiana na upanzi huu wa mianzi au bamboo.
Asante, asante kabisa ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tunapoendelea kusubiri wasili hapa kwa mgeni wetu rasmi, gavana wa jimbo letu la Nyamira ambaye atawalaki hapa
Hasa ukiangalia kwamba mpiga picha wangu akituonyesha kwamba hivi ni baadhi tu ya vitu ambavyo kama kile cha kutolea na vitu kwa meno. Ukiangalia kwamba hiki ni kifaa kile cha kuuzia.
wakuu kutoka serikali ya kitaifa.
Yote hizi zimetengenezwa, kiti hiki, kikapu cha kuenda sokoni, na nitakuwa nazungumza tu na mmoja wa wasimamizi au mwana aweze kufika hapa, tuulize jina lake ni nani, yeye kutoka Kenya Forestry Research Institute anafanya nini?
Ningependa tukumbuke kwamba siku hii ni siku muhimu sana, hivi kwamba tunasherehekea World Bamboo Day, na hii miti ambayo tunapanda hapa nyumbani kwa kila mara Blue Dance, ndiyo tunazidi
Pengine uangalie, tazama pale, songa hapa.
Kwa majina naitwa Gordon Sigu.
kufahamishwa kwamba miti hiyo tuweze kutafuta namna ya kuiondoa kabisa, kwa sababu ndio inaharibu mazingira.
Mimi ni Principal Scientist na Kenya Forestry Research Institute, na sisi ndio tunashughulikia utafiti kwa bamboo.
Tarudi baadaye kidogo.
Bamboo imekuwa recognized globally as a very useful plant. And the reason why it's been recognized as a very useful plant is because it grows very fast. And bamboo has many uses. In terms of environmental conservation, bamboo is a grass and is able to hold soil and protect the environment from soil erosion. Now that we are also facing crisis of climate change, bamboo is able to absorb carbon 3 times more than other tree species. In terms of livelihood, if you process bamboo, there are so many products that you can make out of bamboo, ranging from bamboo shoots that are edible as food, and also construction and building houses. If you process bamboo and treat it very well, you can construct houses using bamboo. You can also do furniture and very good artifacts from bamboo. The reason why the United Nations now has recognized bamboo as a globally useful plant that is celebrated every 18th of September every year. Thank you.
Naam, asante. Pengine tuweze kupata mwingine atueleze, wewe kwa kifupi tu tueleze siku hii ambayo ni ya nane, mara ya nane kwa miaka 8 ambapo taifa la Kenya linaadhimisha siku hii ya kimataifa ya kusherehekea upanzi wa mianzi.
Subiri, subiri kidogo, ningependa kujuza kwa heshima kubwa, ndugu wananchi wote tukiongozwa na machiefs wetu na assistant chiefs, tuweze kuelekea upande ule chini kidogo, ili tuweze kupanda miti,
Asante sana. Mimi naitwa Patrice Lumumba, mimi ndiye mwenyekiti wa Bamboo Association of Kenya, na leo tumefika hapa kusherekea mambo ya bamboo kwa sababu ya umuhimu wake.
kisha baadaye tutarudi hapa kumpokea mgeni wetu rasmi.
Awali hatukujua kwamba mmea huu una umuhimu sana, lakini hivi leo tumetambua kwamba ina umuhimu mwingi, ni industry mzima.
Wale ambao wamekwisha tangulia upande huo ni katibu katika idara ya mazingira ndugu Joshua Marwanga, waziri wakili Steve Ken Ogoso, machiefs na sub chiefs wetu, tafadhali tuende upande ule.
Kwa mfano, inasaidia kuunda zile poles za stima na ambazo zinaweza dumu miaka karibu 50. Namna imeelezewa hapo awali ni chakula vile vile, inatumika pia ni dawa, inatumika ni kwa kutengeneza fanicha mbalimbali, na tumejua kwamba itatusaidia katika kuokoa miti na misitu ambayo inatumika kwa sasa hivi.
Ndugu wananchi wote tuweze kuwafuata, tuweze kupanda miti kidogo, kisha baadaye tutarudi hapa ili kumlaki rasmi mgeni wetu wa heshima.
Hivi basi tumeweka maanani kwamba miaka yote tunavyoelekea mbele tutumie zaidi kutunza sehemu za chemichemi, mito na kuzuia mmomonyoko wa udongo.
Kwa sekunde
Itakuwa
Ndugu wetu hao
30 tu tueleze kwa nini mmeamua kuja eneo la Ekerenyo, ikiaminika kwamba Ekerenyo ndiyo chanzo cha mto Gucha, ambao Gucha ni mmoja wa mito ile mikubwa sana katika eneo la Gusii.
Waziri Steve Ken Ogoso, katibu wetu Joshua Mbogo Marwanga, chiefs na assistant chiefs wetu vile vile tuweze kuwafuata, tuweze kupanda miti kidogo angalau, kwa sababu hiyo ndio shughuli muhimu ambayo iliweza kutuleta hapa siku ya leo.
Ndio sababu ambacho kwa majina naitwa Julius Bogonko. Mimi ni chairman wa EcoStream Bamboo Cooperative Society Nyamira County, na leo hii tumeamua kuja Nyamira kwa sababu ya mianzi, tunaposherehekea siku ya upandaji wa mianzi tukiwa na River Gucha ambao ndio mwanzo wa kutoka sehemu za Nyamira, ndio kwamba tunawahamasisha umati na kuhamasisha wananchi kwamba washikilie mambo ya mianzi, kwa sababu mianzi Jinsi tumesikia ina manufaa mengi kuliko eucalyptus ambao ni blue gum.
Kisha baadaye tutarudi hapa kumlaki rasmi mgeni wetu wa heshima ambaye ataandamana na makatibu kutoka serikali ya kitaifa, Abanto baminto togende gochia aria ase ababusa baria tosimeke emete egere tumana koirana gocha kobaarigania banene be rituko ria rero.
Na maombi yangu kwa county government ama national ni kwamba at least wa sensitize watu watoe ile eucalyptus katika mito, tupande mianzi, kwa sababu miaka ya mianzi ni kuanzia 3 hadi 5 imeanza kuvuna na
Commissioner wetu
Honorable Speaker,
ina manufaa mengi kuliko eucalyptus.
na scout mkubwa wa county government na kutambua kabisa.
Kwa hivyo tunawasihi wananchi tutoe eucalyptus katika mito yetu ili tupate maji mengi, kwa sababu
Asante ndugu John Ondari.
in various
mianzi inahifadhi chemichemi na inasaidia mambo ya rutuba zaidi katika taifa letu.
Naam, asante sana Ruga Ival. Nikikutaarifu ni kwamba wiki nzima mikalatusi imekuwa ikiondolewa pale katika mito mbalimbali, huku wakulima wakipewa miti mbadala ambayo ni mianzi ya ubambu ili kuweza kupanda. Kumbuka kwamba waziri wa mazingira ambaye ni Aden Duale anatarajiwa kufika katika eneo hili, hasa yeye ndio mgeni wa heshima katika hafla hii ya kitaifa ambayo inaadhimishwa katika kaunti hii ya Nyamira, hasa eneo hili kaunti ndogo ya Ekerenyo. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studio, lakini kumbuka kwamba tutakuwa tunafuatilia taarifa hili tuweze kutaarifu baadaye mwendo wa saa 7. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako Ruga Ival.
Asante sana Alfayo Kombo. Mtazamaji, tutakuwa tukiungana naye baadaye atupatie taarifa hiyo kwa njia ya kina kabisa. Kwingineko mtazamaji, huku msimu